Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan aliamua yeye binafsi kuweka wanaita political will. Ukiangalia historia ya nchi yetu tangu ianzishwe, viongozi wetu wote wa nchi wamekuwa wanaweka fedha kwenye kilimo, lakini ukifananisha kwa miaka yote hiyo iliyopita, ni kwa mara ya kwanza sekta hii ya kilimo hasa eneo la umwagiliaji tumepata fedha nyingi sana. Kwa mwaka 2022/23 Tume ya Taifa ya Umwagiliaji ilipewa bajeti ya shilingi bilioni 361, na fedha hizo ilikuwa ni za kutengeneza skimu mpya 25, kufanya ukarabati wa skimu 30 ambazo zilikuwa zina exist, lakini pia kutengeneza au kusanifu miradi 42 ya schemes nchi nzima. Kazi hiyo imefanyika kwa 100%. Kwa ilivyofika tarehe 30 Juni 23, Tume ya Taifa ya Umwagiliaji ilishafanya commitment ya miradi yote ambayo ilipangwa kwenye bajeti ambayo ilipitishwa mwaka huu 2022/23. Katika utekelezaji huo wa miradi hiyo ya umwagiliaji, tume pia ilipewa fedha kwa ajili ya kununua vitendea kazi. Tume imenunua mitambo mikubwa mipya 18, na hata leo ukienda pale kwenye taasisi yetu utakuta mitambo hiyo, na kwenye fedha hizo tumetumia zaidi ya shilingi bilioni 10 kununua mitambo hiyo mipya. Lakini pia kama unakumbuka, tarehe 20 mwezi wa 3 Mheshimiwa Rais alizindua mitambo yetu na magari. Tume tumenunua magari mapya 53 ambayo tunatumia katika zoezi la kusimamia miradi ya umwagiliaji. Lakini pia tusiishie hapo, tume pia ilipewa fedha kwa ajili ya kukarabati na kuanzisha ofisi kule ambako hakuna ofisi za mkoa. Kwa hiyo kwenye mwaka wa fedha 22/23 tunajenga ofisi jumla mpya 18. Lakini pia tume kwenye mwaka huo 22/23, Mheshimiwa Rais kama mnavyokumbuka aliidhinisha ajira mpya. Tuliweza kupata wafanyakazi 320 kwa mara ya kwanza. Mimi wakati najiunga Tume ya Taifa ya Umwagiliaji nilikuta wafanyakazi 220. Sasa 220 ndani ya miezi 6 Mheshimiwa Rais akatupa wafanyakazi wengine wapya 320. Tumewapata wafanyakazi hao na kufanya nini? Tumewapata wafanyakazi hawa, tumewatambaza nchi nzima. Kwa hiyo sasa hivi uwakilishi wa tume uko mpaka kwenye eneo la wilaya. Kwa hiyo tuna mainjinia kule, tuna maafisa kilimo, tuna kila mtu ambaye anahusika na usimamizi wa kilimo. Ili kufanya nini? Ili kuleta tija kwa mkulima ambaye yuko kule. Lakini katika kutekeleza hilo pia tumepata fedha za kuboresha ujenzi wa jengo letu kubwa, jengo makao makuu ya tume ambalo tunajenga pale Ndejengwa, ambalo ni jengo ambalo thamani yake ni kwenye bilioni 6. Imeshaanza, iko 50%. Matarajio yetu mwaka mpya 24 tutakuwa kwenye jengo jipya. Sasa haya ni baadhi ya mafanikio ambayo tume imeyapata katika kutekeleza majukumu yake kwa mwaka 22 23. Lakini pamoja na hayo, usimamizi wa kilimo cha umwagiliaji tumeweza kusimamia na kuelimisha wakulima kwenye wilaya zetu zote, halmashauri zetu zote, kwa kwenda kuwaelekeza wakulima ni jinsi gani wanatakiwa kufanya, kuwahamasisha wakulima kulima kwa kutumia kilimo cha umwagiliaji. Lakini pia kwenye mwaka huo 22/23 tumechimba mabwawa ya kuvuna maji 14. Mabwawa haya yatatumika kuwawezesha wakulima walime zaidi ya mara moja mara mbili. Niwaweze kuwaeleza ndugu waandishi wa habari ni kwamba kilimo cha umwagiliaji katika nchi yetu ni kilimo ambacho kinasubiri wakati wa mvua. Kawaida kilimo hakisubiri mvua. Kilimo cha umwagiliaji ni kilimo ambacho unatakiwa lazima uwe na uwezo wa kuhifadhi maji na maji hayo uweze kuyatumia. Sasa Tume ya Taifa ya Umwagiliaji imeanzisha utaratibu wa kuchimba mabwawa, na mabwawa haya tunakwenda kuyachimba kuvuna maji yale ambayo yanaporomoka. Katika zoezi zima la kulinda mazingira, tume tunataka tuwe kinara wa kulinda mazingira ya nchi yetu. Tuache kuchukua maji moja kwa moja kutoka kwenye mito yetu. Kwa kufanya hivyo itatusaidia kufanya maji yale yaweze kutumika na watumiaji wengine.
Kwa sasa hivi historia ilikuwa inasema nini? Historia tulikuwa tunachukua maji moja kwa moja kutoka kwenye mito na kuweka kwa mashambani. Kwa sasa tumeacha mchezo huo, tunahakikisha kwamba tunavuna maji yale ambayo yanasafiri bure, yanamwagika bure, hayachukuliwi na yote yanaelekea baharini na bila kuleta tija yote kwenye nchi yetu. Kwa hiyo moja ya jukumu la tume, tumedhamiria kabisa kulinda mazingira. Tunataka tuwe kinara wa kulinda mazingira ili tuweze kuhifadhi mazingira yetu. Sasa 23 24 tunaenda kufanya nini kama tume? Kwanza, serikali imetupa bajeti ya bilioni 373. Fedha hii inaenda kumalizia miradi ambayo tulianza, kama nilivyosema, miradi 25 mipya, miradi 30 ya ukarabati na miradi ya usanifu ambayo ni 42. Lakini pia tunaenda kutekeleza kumalizia usanifu wa mabonde 22. Ninaposema mabonde 22 ni mabonde yote yaliyopo Tanzania. Yaani unaanzia mabonde yote yanayozunguka Lake Victoria, Lake Tanganyika, Ruvuma Basin, chini ya Mwalimu Nyerere, kama mnafahamu kwamba bwawa la Mwalimu Nyerere linajengwa, kuna maeneo ya kulima pale Kilombero, Mkomazi. Mabonde haya yote tunayasanifu na tunaanza ujenzi wake. Ukubwa haya mabonde yetu tukienda kuyajenga ni zaidi ya hekta 361,000. Kwa hiyo kama tukifanikisha zoezi hilo, maana yake kwamba tunaweza kuongeza uzalishaji wa chakula kwa sehemu kubwa na biashara. Nakumbuka maelekezo ya Mheshimiwa Rais alisema nini? Mheshimiwa Rais alisema tujitosheleze kwa chakula, lakini Tanzania iwe ghala la chakula la dunia. Tume tumejielekeza huko. Ili tuweze kuwa ghala la chakula kwa dunia, ni lazima tuwe na kilimo cha umwagiliaji, kwa sababu ndicho kinachoweza kutupa tija ya uzalishaji. Lakini katika mwaka huo wa 23 24 kwenye kutekeleza miradi hiyo, tunaenda pia kuhamasisha wakulima kwenye majukumu ya tume ambayo tumeyapewa. Moja ya jukumu letu ni kwamba tunatengeneza scheme, tunairatibu, na schemes zote tunaenda kuweka wasimamizi. Kutakuwa na schemes manager kwenye kila scheme na tutawapa vitendea kazi. Tumeenda kwenye mfumo digitally. Tume sasa hivi imejibadilisha, inaenda kwenye digital formwork. Tumenunua vishukwambi, tutaanza kuwarekodi wakulima, size ya shamba, jina la mkulima, tuhakikishe kwamba mkulima huyu anapata huduma zile. Mnafahamu kwamba serikali inatoa ruzuku ya mbolea, mnafahamu kwamba serikali inatoa vipaumbele katika kilimo cha Tanzania. Kwa hiyo tukiweza kuwaratibu wakulima wetu, tuna uhakika kabisa tija itaweza kuongezeka. Kwa hiyo tunaposema tunaenda kuboresha, tunaenda kuboresha kwenye maeneo yote. Lakini sasa sehemu kubwa ambayo ni ngumu kwenye miradi mingi kwenye nchi yetu ni sehemu ya usimamizi na sehemu ya ukarabati pale ambapo kunakuwa na uharibifu. Kwa hiyo tume kwa sheria iliyoundwa namba 5 ina jukumu la kukusanya ada ya umwagiliaji. Ada ya umwagiliaji ni fedha ambayo inawekwa kwenye akaunti inaitwa IDF. Akaunti hii inahifadhi fedha hizi ili kuwezesha kufanya ukarabati mdogo mdogo pale ambapo kunatokea matatizo kwenye maeneo ya wakulima. Sasa ni kwa sababu nimepata nafasi hii ya kuzungumza na nchi nzima, ni vizuri nikawaomba sana wakulima wajitahidi kukubali elimu tunaowapa, wahakikishe kwamba wanachangia ada hiyo, kwa sababu ndiyo ambayo ina uwezo wa kutufanya sisi tume tuweze kuwafanyia ukarabati panapohitaji. Nikuhakikisheni, sekta binafsi haiwezi kuwekeza 100% kwenye eneo la kilimo cha umwagiliaji. Uwekezaji kwenye eneo hili ni mkubwa sana na ni ghali. Kwa hiyo swala la ukarabati, kuhakikisha kwamba miradi hii inakuwa endelevu ni muhimu sana. Ukiangalia kwenye skimu chache ambazo zilianza enzi ya Mwalimu Nyerere, wale waliojenga skimu zile walisema skimu hizi zitaoperate kwa kati ya miaka 15 na 20. Baada ya hapo zinahitaji ukarabati. Ninawahakikishia, nikikutajia hizo mfano skimu ya Hombolo, waliandika kabisa kwamba baada ya miaka 20 itahitaji ukarabati mkubwa. Ukienda sasa hivi skimu ya Hombolo inahitaji ukarabati mkubwa miaka 20 iliyopita. Tusipoweka hizi fedha, serikali haiwezi kwenda tena kufanya kazi ya kukarabati. Ni mujibu wa wakulima, ni wajibu wetu sisi wa Tanzania tuweze kufanya nini? Tuweze kuchangia ada hiyo. Sasa kwenye mwaka huu 23 24, eneo jingine ambalo tunaenda kuwekeza ni kwa wakulima wadogo wadogo.
Kama mnakumbuka, waziri wa kilimo wakati anahitimisha bajeti ya Wizara ya Kilimo alizungumzia jinsi ambavyo tutakwenda kuchimba visima na kuwapa kiti za umwagiliaji wakulima wadogo wadogo. Kwa hiyo tunaanza huo mchakato wa kufanya hivyo. Tunaenda kuchimba nchi nzima zaidi ya visima 1845. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba kila halmashauri katika halmashauri zetu 184, kila halmashauri kutakuwa na wakulima 150 ambao watapata mifumo ya umwagiliaji. Ili nini? Ili kila mkulima yule aweze kuzalisha kwenye ekari yake mbili na nusu. Na hii tunataka kufanya nini? Tunataka tuhakikishe kwamba kwanza tunaondoa kitu kinachoitwa njaa. Kwa kila mwananchi ana uhakika akipata ekari zake mbili na nusu hata subiri mvua kuweza kuzalisha nini? Chakula chake.